Naam, make sure umesubscribe. Karibu kwenye Pita Pita za kwangu, subscribe Twende. Naam, moja kwa moja basi karibu kwenye sehemu ya vijima, si vijima bali pita pita za kwangu. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Naam, kwa kiduchu tu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nianzie katika eneo la Narok mjini. Narok mjini, wapangaji katika ploti hapa Narok mjini walijionea vituko caretaker wawili walipotokea, kila mmoja akishikilia yeye ndiye msimamizi wa halali wa vyumba hivyo. Naam, ilifanyika hivi. Hao ni watu ambao wamekuwa wakiishi tu poa hadi wakati ambapo yule ambaye ni landlord na landlady walipokosana. Mme na mke ambao ndio wadosi wao walikosana, walitofautiana. Na walipotofautiana, mama akawa basi akawa na caretaker wake wa hapo. Baba naye akaleta mwingine wake. Kwa hivyo si wale ambao ni wapangaji wakajiuliza, sasa tasikiliza caretaker yupi? Caretaker wa mzee ama caretaker wa mama? Akiwa ndio utafanya. Kwa hivyo caretaker wakakutana pale wote wawili. Wanasema mimi ndio caretaker halali. Sasa hey, shida zenu za nyumba mnaingiza wapangaji ya nini? Mnataka wafanyeje? Haya, ni wapi watalipa pesa? Kwa akaunti ya mzee ama akaunti ya mama? Akiwa ni wewe, ama wakose kulipa wote. Waponyoke nayo, sisemi kitu. Tafakari zaidi. Kutofautiana kwenu kunaweza kuwaletea hasara, maana wakikosa kulipa utajuaje? Naam, katoka kwa basi nikavuka mpaka eneo la Nyagacho kule Kericho. Nyagacho kule Kericho, kipusa wa hapa aliwafokea wana bodaboda wawili kwa kukabiliana nusura watwangane mangume, kila mmoja akidai kuwa demu huyo ni mteja wake na hivyo basi hakufaa kubebwa na mwendeshaji pikipiki mwingine. Yaani mtu ametokea pale ni mteja, leave alone, mwanadada ametokea pale. Sasa jamaa wanaanza kupigana, wanapigania huyu mteja ambaye ni mwanadada mrembo mmoja tu hapo. Kwa hivyo msichana akafika mahali akawagombanisha na hakuchukua, alichukua none of them. Akasema acha huyu mwingine anibebe. Nyinyi mnapigana, endeleeni kupigana. Cheni hapa utoto. Ai! Haya, nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Makongeni Thika. Makongeni Thika kuna mwanadada mmoja wa hapa aliwavuja wenzake mbavu kwa kuwaambia alikataa na akazua vurugu kwa nyumba yake. Kisa na maana, yani aliahidiwa na mume wake kwamba nikipata mshahara nitakuletea kanyama, nitakuletea nyama. Sasa mzee akatoka kula amepata salary akuletea nyama. Si labda amesahau ama labda pesa zimeisha. Mwanadada akakasirika akaleta vurugu kwa nyumba. Alisema siku hiyo alala kwa kiti, hakwenda hata bedroom. Hai, yani mmezushiana mpaka kiasi hicho. Okay. Juu tu hajaleta nyama. Nyama yenye utakula alafu. Okay, haya. Naam, nikavuka mpaka eneo la Gatanga Murang'a, malizie kule ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa aliangua kilio baada ya mkewe kuhepa na pesa alizokopa ili kumalizia kujenga nyumba yake. Na habari zinasema kuwa mwanadada huyo alihakikisha kuwa mumewe amelewa chakari ili apate nafasi ya kuponyoka na pesa hizo. Inasemekana kwamba aliponyoka usiku. Alienda akangoja aka make sure, mume wangu, ongeza kidogo, ongeza. Jamaa akajua, ai leo mke wangu anataka nikunywe. Kwani leo niko sawa. Akateremsha, akateremsha, alipolewa chakari, pesa ambazo alikuwa amechukua za loan, kila akabaki akaamka akiwa peke yake. Ai. When the deal is too good, think twice. Jamaa alijua ajui. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Asema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Haya, nashukuru kuwa pamoja nawe mpendwa msikilizaji na mtazamaji pale. Hakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwa neno kaambia sign in, sign in Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Na katika yote tumshukuru Mungu maana ni mweza wa yote. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema, na kumbuka ni kwenye pita pita za kwangu nami hapa VMM. Unapoweka comment yako pale nijuze unatazama ukiwa wapi, na vile vile pia nijuze lipi limekubamba zaidi. Mimi hapa nawapenda zaidi VMM. Na kwa neno moja ambalo tumegusia pale, issue zako na mke wako, issue zako na mume wako, please usiingize watu wengine ndani ambao hawakujua. Wapangaji hawajui, watoto hawajui, wazazi hawajui. Kwa hivyo usiingize ndugu zako na dada, sijui kazi na nani, hawajui. Usiwaingize kwa mambo ambayo si yao, au sio? Ushauri wako nawe ni upi? Bye bye and God bless you.